أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. عباد الله، إن في النكاح من المقاصد العظيمة ولا يمكن حصرها، والتي جاء بها هذا الدين العظيم، ومنها إعفاف النفس وغض البصر وتحصين الفرج وابتغاء ذرية الطيبة، ويحصل به السكن والألفة والمحبة والمودة وبناء الأسرة. Ndugu zangu Waislamu, hakika ndoa ina makusudio mengi sana, wala yumkinu hasruha, wala hatuwezi kuyataja yote makusudio ya ndoa, lakini kwa yale Allah subhanahu wa ta'ala atakayotuafikia kuyataja tutayataja biidhnillah. Katika ndoa, ndugu zangu Waislamu, kuna makusudio. Miongoni mwa makusudio hayo ifafu nafs. Kwanza, ndoa ndio kitu peke yake inachohifadhi nafsi ya mtu. Wa ghadhul basar, ndoa ndio kitu peke yake kinachoweza kumweka mtu macho yake chini, akaangusha macho yake. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao na wahifadhi uchi zao. Kwa hivyo katika makusudio ya ndoa, ndugu yangu Muislamu, ni ghadhul basar wa tahsinu alfarj, na kuhifadhi uchi wake mtu, wabtigha adh-dhurriyati at-tayyiba, na miongoni mwa makusudio ya ndoa ni mtu kupata watoto waliowema. Hakuna njia yoyote mwanadamu ataweza kupata kizazi kilicho kizuri na kilichowema kama kupitia katika njia ya ndoa. Wayahsulu bihi as-sukun, na katika ndoa pia hupatikana utulivu, walulfatu walmahabbatu walmawaddatu wa binau lusra. Kuna mapenzi ndani yake kwenye ndoa ile, kuna kuhurumiana na kuzoeana ndani ya ndoa ile, na kuna binau lusra, mtu kujenga familia yake. Huwezi ijenga familia yako mbali na kuingia katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Enyi mkusanyiko wa mabarobaro, angalia mpaka ile umri uliotajwa wa kuoa, bimaana aliyebalighi. Man istata'a minkum albaa, anayeweza katika nyinyi kuoa basi aoe. Albaa ni kuoa, ndugu yangu Muislam, unao uwezo aweza kuoa basi aoe mtu kama huyo. Waman lam yastati, na kama mtu hawezi basi fa alayhi bisaum, ni juu yake afunge. Hakika kufunga ni kinga kwa Muislamu. Kule kufunga ni kujizuia na shahwa, kule kufunga ni kujizuia na kuangusha macho yako na kutoangalia nini? Kutoangalia haram. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Waqala alayhi salatu wassalam, tazawwaju, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, oweni alwadud, wale wanawake wanaopenda kuzaa. Alwalud, wanawake wanaopenda kuzaa. Alwadud, wanawake wenye mapenzi. Tazawwaju alwalud, wanawake wanaopenda kuzaa. Leo ukamuona Muislam Au kijana wa Kiislamu hajaoa ashapanga mpaka kuzaa, akwambia mimi nikioa basi watoto ni wawili tu. Hajaoa ashapanga mpaka kuzaa. Na Mtume sallam asisitiza watu waoe wazae. Oweni wale wanawake wenye kupenda kuzaa, kisha wenye sifa alwadud, wanawake wenye mapenzi, wenye kujua mapenzi. Baadhi ya wazazi utamuona mzazi humuhusia mtoto wake kama ni wa kiume au wa kike kwamba ukienda huko usijifanye wampenda sana huyo mkeo. Sasa mpende nani kama sio mke wake? Na Mtume asema waweni wenye sifa, wenye mapenzi, wenye kupenda. Sasa wewe wamuhusia mtoto wako kwamba asimuoneshe mapenzi sana mke wake, au mtoto wako wa kike asimuoneshe kumpenda sana mume wake. Mtume sallam asema fa inni mukathirun bikumul anbiyaa yawm alqiyama, hakika mimi nitakwenda kujifahari mbele ya manabii wenzangu siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, la yakhtalifu ithnani anna zawaja ni'ma, hakuna watakaotofautiana kwamba ndoa ni neema. Ni neema kwa wazazi, ni neema kwa anayeoa, ni neema kwa anaolewa, ni neema kwa watoto watakaopatikana katika ndoa ile. Wa anna zawaja ibadatun min alibadat, na katika ndoa ni ibada, ndoa ni ibada miongoni mwa ibada zitakazokukurubisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tumezifanya ndoa zetu tofauti na alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ja'alna alazwaj, leo tumefanya azawaji ndoa yetu badalan an yakuna ni'ma wa ibada wa baraka wa mahabba wa mawadda. Leo badili ya ndoa zetu zipatikane neema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndoa ni neema, ndoa ni ibada, ndoa ni mazoea, ndoa ni rahma ndani yake, mapenzi na kuhurumiana. Leo imekuwa baadhi ya wanaondoa duyunan wa gharamatin, imekuwa kwa wao ni wenye madeni. Yule anaoa anaingia kwenye madeni, kukusanya madeni kwa sababu ya kuoa. Watathqilan, na imekuwa mambo mazito leo kwa vijana wengi kuoa kwa sababu ya kukusanya mahari au mali aliyokuwa mingi sana. Wa gharamatin, na ndoa zetu leo zimekuwa na gharama kiasi cha mtu ile gharama atakayoifanya afikiria harusi ya fulani ilikuwa vipi na mimi nataka kufanya zaidi ya vile, gharama hizo. Wa maasin, na ndani ya ndoa zetu leo kupatikana maasi. Mtoto wa Kiislamu ametoka ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameozeshwa na mashahidi, kisha yuwaingia katika holi katikati ya wanawake akicheza, na huku amevaa vazi analotoka kwenye nikaha, na ameingia na gurupu la wanaume. Pale kuna wake za watu, pale kuna binti za watu. Wapi haya yetu? Wapi kijana wa Kiislamu ambaye kwamba amekuzwa kwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuzwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, aweza kuyafanya mambo kama haya? Imekuwa gharamat, gharamatin wa tathqilan wa gharamatin wa maasin, imeingia katika maasiya. Fanahnu fi asrin dhaharat fihi alfitan. Ndugu yangu Islam, sisi tuko katika zama sasa imedhihiri sana fitna, fitna zimekuwa nyingi. Ibn Adam, ewe ndugu yangu, ibnatuka indaka amana laysat sil'a. Ujue ndugu yangu Islam kwamba binti yako ulionaye ndani ya nyumba ni amana, sio bidhaa. Kwamba utakaa uiangalie bidhaa hii nitaiuza kwa bei gani, nitamuozesha kwa bei gani. Si bidhaa binti kama yule, amana. Na kawaida ya amana Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza. Kwa hivyo fattaqullaha fi banatikum, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mabanat na wasichana tuliopewa, tulioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesema sallallahu alaihi wasallam, lau mwanadamu au Muislam Allah atamruzuku wasichana wawili watatu na kwenda mbele, akawalea wasichana wale, akawafundisha dini na akhlaqi ya Kiislamu mpaka akawaozesha, watakuwa ni hijabu ya wazazi wake kuingia jahannam, bimaana watakuwa ndio sababu ya wazazi wake kuingia janna. Lakini ipatikane masharti, umewalea Kiislamu, umewafundisha dini, akhlaq, mpaka ukawaozesha binti kama wale, basi itakuwa ndio sababu ya kukuokoa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna zawaja ayatun min ayati llah. Ndugu yangu Muislam, ndoa ni katika alama miongoni mwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala, ishara miongoni mwa ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna muawiqun, kuna kizuizi au pingamizi, intashara washtahara hatta asbaha huwa alhaq wa ghayruhu albatil. Leo kuna kizuizi kinachoendelea ndugu zangu Waislamu, Kizuizi ambacho kwamba watu wamekiona ni cha kweli na kinyume chake si ukweli. Kizuizi kama hii au pingamizi kama hii watu wameifanya ni jambo la kweli na kinyume chake sio ukweli. Hadha almuawiqu mustawradun, kizuizi hii au pingamizi hili ambalo kwamba limezuka tu. Lam yakun inda abaina wala ajdadina, pingamizi hili wala kizuizi hichi kilikuwa hakiko wakati wa baba zetu wala wakati wa babu zetu, wala hakikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala inda ashabihi alkiram, wala katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nacho ni kizuizi ikmalu dirasa, kukamilisha masomo. Leo kama shababu wa Kiislamu umri umepita, akwambia mimi bado nasoma, hawezi kuoa. Au binti wa Kiislamu hataki kuozeshwa, kwa nini? Akwambia bado yuwasoma. Tayib, ay tadrus, aish tadrus, asoma nini basi? Huku kusoma kutakwisha lini ndugu zangu Waislamu? Sual, hal tadrusu kaifa yakhafu Allah? Lile analolisoma yuwasoma kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Lile analolisoma yuwasoma kuhusu kuweka macho yake chini? Leo angalia baadhi ya banati wa Kiislamu na mashababu wa Kiislamu wanapelekana chuo kikuu wakiregeshana, wewe umekazana au bado msimamo wako bado yuwasoma huyo. Umri unaenda, fitna zinazidi, fasad, uchafu unazidi. Leo kimekuwa kizuizi kama hii au pingamizi kama hii, mtu akwambia mtoto wangu bado yuwasoma. Kipi anachokisoma ndugu yangu Muislamu? Anasoma nini kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala? Je, yale masomo anayosoma, kad ikhtalatat rijalun bin nisa, wamechanganyika wake wako hapo, waume wako hapo, wamevaa banati wa Kiislamu hali ya kuwa hawakuvaa, na watoto wa Kiislamu wako pale pale. Hujaiona fitna kama hii? Hujaona ufasadi, uchafu kama huu? Wewe bado umeshikilia binti yangu anasoma. Ibadallah, ma huwa sabilu al-amthalu ila ghadhi al-basar? Suali tujiulize, njia gani ambayo kwamba itampelekea mtu ahifadhi macho yake? Ma huwa at-tariqu al-aqwam ila ifafi nafs, njia gani iliyo bora itampelekea mtu aweze kuhifadhi nafsi yake? Ma huwa sabilu ila tahsini alfarj, ni njia gani itampelekea mtu aweze kuhifadhi uchi wake? Ma huwa shay'u alladhi yahfadhu almujtamaat, kitu gani kinachohifadhi society, mujtama wa Kiislam, min as-suqutu fi radhilati walfahisha, katika kuingia kwenye uchafu na katika mambo maovu. Kitu gani? Bila shaka innahu sunnatul anbiya wal mursalin, hakuna chingine, ni katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ya manabii na sunna ya mursalin, wa wasiyatu min rabbil alamin, na wasia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu zawaj. Hakuna chengine, hakuna njia ya kumfanya mtu ahifadhi uchi wake, ahifadhi matamanio yake, ahifadhi mujtamaa wa Kiislamu isipokuwa ndoa. Azawaj ibadallah, Azawaj alladhi daana Allahu ilayhi, ni ndoa ile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametulingania kwamba watu waoe. Katika aya nyingi kwenye Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala amelingania watu waoe na wanawake waolewe. Qala Allahu ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Fankihu, waoweni, ma taba lakum minan nisa, wale muliowapenda katika wanawake. Umempenda, naam, muoe. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna, wawili, wa thulatha, watatu, wa rubaa, mpaka wanne. Wa in khiftum, fa in khiftum, mutakapoogopa alla ta'dilu, kwamba hamuwezi kufanya uadilifu, basi fawahida, baki na huyo mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya nyingine, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mail fatadharuha kalmu'allaqa, hamuwezi kufanya uadilifu kwa wake zenu walau harastum, hata kama mutajitahidi, mutajikakamaa, kilichobakia kwenye moyo wako lazima kuna mwingine wampenda zaidi. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah asema basi fala tamilu kulla almail, musilemee kwa mmoja tu, fatadharuha kalmuallaka, mukamfanya yule mwingine kama aliyetundikwa, hajui ameolewa wala kawachwa, hakuna mahitaji, bwana hapiti wala hamuulizi. Fatadharuha kalmuallaka, hajielewi yuko wapi. Umelemea kumoja tu, huwezi kufanya uadilifu katika moyo, kwenye mapenzi, kwenye chakula utafanya, kwenye nyumba utafanya, mengine utafanya, walau harastum, lakini kwenye moyo wako ambao ni kitu hukimiliki wewe hicho, Basi fala tamilu, hata kama fulani wampenda zaidi yule namba 2 au namba 1 namba 3 wampenda zaidi, basi fala tamilu kulla almail, usilemee mpaka yule akajua, mpaka watu akakuona kwamba umelemea kweli. Kulla almail fatadharuha kalmuallaka, ukamuacha yule mwingine kama aliyetundikwa, hajielewi nimeolewa au niko nje ya ndoa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kitu peke yake kitakachohifadhi uchi wa mtu, kuhifadhi macho ya mtu kuinamisha, kuhifadhi mujtamaa wa Kiislamu, azawaji ni kuingia katika ndoa. Waqala taala wa ankihu alayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli, waozesheni wale wajane, wale wanaume wasiokuwa na wake na wale wanawake wasiokuwa na waume, waozesheni. Minkum, katika nyinyi, si wanaume tu kuoa, mpaka wale wanawake walioko kwenye majumba hawana waume, pengine mume alikufa au aliachwa, basi waozesheni katika nyinyi. Wasalihina, na wale waliowema, min ibadikum wa imaikum, katika wafanyikazi wenu na vijakazi wenu, wale watumwa na vijakazi waozesheni. Waqala Allahu ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Zote hizi ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesisitiza watu waoe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake nyingi alizosisitiza watu waoe, miongoni mwa hadithi hizi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun kana haqqan ala Allahi an yu'inahum, watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala ana haki kuwasaidia. Watu sampuli tatu Allah subhanahu wa ta'ala amechukua jukumu atawasaidia. Miongoni mwa watu watatu hawa, annakihu yuridu alafaf, anayetaka kuoa lakini nia yake ataka kujizuia na maasi na machafu. Nia yako Allah subhanahu wa ta'ala yuejua kwamba huyu kweli ataka kuoa kujizuia na machafu na maovu. Nakihu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hapo ametoa ahadi yake atakusaidia. Waqala sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajilia ambaye kwamba mumemridhia dini yake na tabia yake muozesheni. Musipofanya hivyo, ni haya yaliyotokea sasa. Takun, kutakuwa na ufisidifu, uchafu, uharibifu mkubwa katika ardhi. Nini iliyopelekea wavulana mashababu wasioe? Mwazuia mabanati wenu bado wasoma, na wengine wakaja na kizuizi chengine wakasema mimi siowi au bado huyu kuolewa mpaka ajenge. Lam yakun fi abaina, mambo ambayo kwamba hayakupatikana katika watu waliotangulia, katika watu waliopita, kwamba alikuwa haozeshwi mpaka ajenge, haowi mpaka ajenge, haowi mpaka amalize kusoma. Kiangalie mpaka kile kinachosomwa, soma nini ndugu yangu Islam, ushakifuatilia? Kwa hivyo ndugu yangu Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ad-dunya mataa. Kisha tumuulize sallallahu alayhi wasallam, wa ma khairu mataiha ya Rasulullah? Ad-dunya mataa, kwamba hii dunia ni starehe. Je, starehe ipi hiyo ya Rasulullah? Ahuwa almal, ni mali ndio starehe? Ahiya almanasib, ni cheo na daraja na ukubwa ulionao ndio starehe? La, ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliziona zote hizo, mali, vyeo, kila kitu, lakini akajua starehe ni kumpata mwanamke aliyekuwa mwema. Mwanamke yule unapomwamrisha ataatuhu, humtii mume wake. Mwanamke yule unapomtizama saratuhu, humfurahisha mume wake. Mwanamke yule anapokuwa mume wake hayuko, yuwajihifadhi mwili wake na mali ya mume wake ndani ya nyumba. Huu ndiye mwenye sifa mwanamke. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, akasema man razakahu Allahu zawjatan saliha faqad aanahu ala shatri dini, yoyote atakayeruzukiwa mke mwema, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemaliza hapo, amepata nusu ya dini. Fattaqullah, palipobakia nchi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kile kilichobakia. Umar bin Khattab radhiallahu anhu siku moja alimwambia li Abi Zawaid, akamwambia tazawaj, oa shekhe, fa innama yamnauka min azawaj, hakuna kitu ambacho kwamba cha kuzuia yeye kuoa ajuzun wa fujur, isipokuwa haya mambo mawili. Zawaidi waambiwa huu wasia na Umar kwamba oa, kinachokuzuia kuoa ni mawili tu, imma wewe ni ajizun, ni mvivu, au fajirun, au ni muovu, tasnau alharam, wafanya maharam, wafanya maasiya. Haya mambo ndio yatakupelekea. Wangapi katika vijana hawaowi kwa sababu wengine wana yote wanaoyapata, waliyadhu billah. Amekuwa mvivu, amekuwa Si mwenye raghba ya kuoa. Ukimtizama mtu kama huyu, pengine yote anayo, hainamishi macho yake, anaangalia iliyo haramu katika kujihifadhi uchi wake na mwili wake, anapozipeleka shahawa zake. Akimwambia tazawaj, mambo haya atakupelekea katika fujur au utakuwa katika wale ajazun, watu ambao kwamba ni wavivu. Muadh bin Jabal rahimahullahu ta'ala alisema, zawijuni fa inni akhsha an amuta fa alqa Allaha azaba, niozesheni mimi naogopa nisije nikafa nikakutana na Allah nikiwa bachela, azaba, sina mke. Masahaba katika watu waliotangulia as-salaf as-salih wakiona umuhimu wa kuoa, kwamba aogopa sije akafa akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa azaba. Lamma mata zawjatu al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, imamu ahli sunna wal jamaa, alipokufa mke wake Imam Ahmad, siku ya pili alioa. Imam Ahmad siku ya pili akaoa. Akiulizwa kwa nini ya Imam, akasema khashitu an amuta min lailati hadhihi fa alqa Allah azaba, naogopa nisije nikafa katika usiku huu wa leo huu, nikenda nikakutana na Allah subhanahu wa ta'ala sina mke mimi. Wakiona umuhimu. Leo utamwona mtu ameoa siku ya pili, lazima watu watakushangaa, pengine alimuoa kusudi, pengine alikuwa hampendi, lakini waliliona umuhimu. Siku ya pili Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala asema khashitu, nisije sina guarantee nitaishi miaka mingapi, huenda usiku huu nikafa nikakutana na Allah sina mke, haiwezekani. Kwa hivyo nikaoa. Ndugu yangu Islam, al-uzubiyya miftahu, wasema shair, al-uzubiyya miftahu zina, kwamba uzubia, kukaa bila ya mke, kukaa na uwezo unao, naweza kuoa ukakaa tu, miftahu zina, ni katika ufunguo wa zina. Wa zawaj, na ndoa, milwahu lghina, ni katika jambo linalokuongoza katika utajiri. Milwahu lghina, aluzubia miftahu zina, wa zawaj milwahu lghina. Waqil rajulun bila zauja karijlin bila na'al. Rajulun bila zauja, mwanamume bila ya mke ni kama mguu hauna kiatu, ni huko tu ameishi tu pale, hana kiatu, hata kama amevaa, hana mke huyu, aishi vipi ndugu yangu Islam? Na Allah amemjalia uwezo. Shahwatani tahdimu din, shahawa mbili huvunja dini ya mtu, hutoka katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahwatu sughra wa hiya shahwatu albatn, washahwatu alkubra wa hiya shahwatu alfarj. Shahwa hizi mbili, matamanio mawili haya huvunja mtu dini yake, humtoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie mtu anapokuwa na njaa, hiyo ndio shahwa ndogo hiyo. Albatn, liangalie ile tumbo lake anapolishughulikia, huenda akatoka mipaka akala haram, huenda akatoka mipaka akaiba kwa sababu ya njaa alionayo. Washahwatu lkubra, na matamanio yaliyo makubwa, shahwatu alfarj, ni shahwa ya uchi wake. Mwangalie mtu anapokuwa na hisia anafanya nini, na hana mke, hana mke wa halal, bila shaka atapeleka matamanio yake katika haramu. Ndio Mtume sallam alipoeleza masahaba, wa fi bid'i ahadikum sadaqa, na katika uchi wa mmoja wenu ni sadaqa. Lile tendo unalofanya na mkeo wa halal ni sadaqa, wapata ujira. Masahaba akamuuliza Mtume sallam, hivi mmoja wetu shahawa zake matamanio yake yakimjia akienda kwa mkewe apata ujira? Akamwambia naam. Maonaje anapokuwa na shahawa akienda akatafuta zina, atapata nini? Bila shaka atapata madhambi. Basi vile vile zitakapokuja shahawa zako, itakapokuja matamanio yako, ukenda kwa mkeo wa halal, ni ujira ule na thawabu unapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, idha jaaka man tarda dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujia yoyote unayeridhika dini yake, unayeridhika na akhlaqi yake, basi muoze. Undhuru kaifa intasharat alfitan wa kaifa hasala alfasadu alkabir. Ndugu zangu Waislam, angalia fitna ilivyoenea, angalia ufasad, uharibifu ulivyoenea. Lakini miongoni mwa mambo anawapelekea mashabab leo, swara almahru min akbar alaraqi, mahari leo yamekuwa ni katika pingamizi kikubwa sana, katika jambo ambalo kwamba kubwa sana lenye kutia wasiwasi, lenye kupeleka watu mbio. Swara almughalatu almuhur maashira almuslimin huwa sababu alasasi alladhi sadda kathirun min alshabab, alladhi sadda kathiran min alshabab almuslimin an alzawaj. Mughalatu almuhur, mahari kuwa ya juu. Leo wengi wameweza vijana kushindwa, ndio Sababu asasi, sababu ya msingi, vijana wengi hawafikirii hata kuoa kwa sababu ya mahari leo yalivyokuwa mingi. Mahari yalivyokuwa tangu tukisikia ni maelfu na malaki, sasa imefika milioni. Bana atazitoa aina zitatoka wapi ndugu zangu Waislamu? Limekuwa ndio donda sugu kwa baadhi ya vijana. Bal min amri almustahil, bal ni jambo haliwezekani. Hatta inna ba'dha alshababi rubbama taraka at-tafkir, huenda mpaka vijana wengine wakafikiria wasioe bilkullia kabisa. Kwa sababu gani inampelekea hiyo? Mughalatul muhur, mahari kuwa ya juu. Umemuona kijana yuko sawa, dini yake, akhlaqi yake, muozeshe, lakini atakapokuja ndani ya nyumba sasa, angalia ile atakayopewa sasa, kiasi cha kumwambia yule kijana hapo usirudi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hadithi ile sahihi, aktharu nisai baraka aisaruhunna mauna, wanawake wenye baraka ndoa zao ni wale waliokuwa na mahari ya sahali, mahari machache, mahari anayeweza yule mtoto wa kiume uliyemwambia. Hii ndio baraka. Lakini tukuwa mahari yaliyo ya juu, tukuwa gharamati nyingi. Angalia ndoa zetu leo ndugu zangu Waislamu, hujamaliza hata kulipa madeni, wasikia binti asharudi kwao. Hujamaliza hata kumaliza miezi mitatu, wasikia kijana ashaacha. Hakuna tena baraka. Kisha sisi husingizia ni hasad. Hasadi wapi? Na wewe ulipokuja kutakwa ulitoa mahari ya juu, ukamtia dhiki yule kijana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hizi ndio familia zenye baraka, au mwanamke mwenye baraka, aisaruhunna mauna. Hadithi iliyopokewa na Bukhari fi sahih al-Bukhari min Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu, asema Sahl bin Sa'd anna imra'atan ja'at ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Rasulullah, nataka unioe. Mwanamke huyo akamwambia Rasulullah, moyo wangu umekupenda, nataka unioe bila mahari. Na jambo haliwezekani, lazima mwanamke, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni mahari yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza kimya. Huyu mwanamke akamwambia tena Rasulullah, nimekuja nataka unioe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza kimya. Akakaa mwanamke yule pale. Mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, in lam takun laka biha raghba fazawijniha. Ya Rasulullah, ikiwa wewe humtaki, huna raghba na yeye, basi niozeshe mimi mwanamke huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sahaba yule, iltamis shay'a, nenda katafute chochote ulete iwe mahari yake. Bwana huyu akaenda akarudi akamwambia Rasulullah, sikupata kitu. Akamwambia iltamis walau khatama min hadid, hebu nenda katafute japokuwa pete ya bamba ile ya chuma tu ilete. Bwana huyu akarudi katafuta pete kakosa, akamwambia Rasulullah, nimekosa, sina nilicho nacho isipokuwa izari, hichi kikoi nilicho nacho peke yake. Akamwambia vipi utakitoa kikoi kisha wewe utavaa nini? Bwana huyu basi akawa yuondoka yuondoka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamwambia, hal ma'aka min alqur'ani shay, je, una chochote katika Qur'an? Je, umehifadhi kitu katika Qur'an? Sahaba yule akamwambia naam ya Rasulullah, nimehifadhi suratu kadha wa kadha wa kadha. Akataja zile sura alizohifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhhab faqad zawwajtuka iyyaha bima ma'aka min alquran, nenda nishakuozesha kwa kile ulichonacho katika Qur'an. Undhuru ila yusri din, ndugu zangu Waislamu, angalieni wepesi wa dini ya Kiislamu. Nenda nishakuozesha. Nini mahari yake? Mahari ni ile Qur'an, zile sura, tena baadhi ya sura, sio mashafu nzima ulizozihifadhi, basi hakikisha utamsomesha mwanamke huyo mpaka na yeye azijue. Hayo ndio mahari. Mtume sallam akafanya wepesi katika dini ya Uislamu. Upole wa Mtume sallam wa rifqihi li ashabihi wa li ummatihi, na huruma ya Mtume sallam kwa umma wake na masahaba wake, akamwambia ulichonacho kwenye Qur'an basi ndiyo mahari yake. Inna min ash-shabab man la yastati'u zawaj illa an yatakallafa takallufan adhima. Ndugu zangu Waislamu, leo kuna vijana hawawezi kuoa isipokuwa wajikalifishe sana, wajipinde sana, aingie kwenye madeni, akakope huku na huku. Kwa nini? Kwa sababu ya mahari. Hal banatuna khairun min binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hivi wasichana wetu ni bora kuliko wasichana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi wake zetu ni bora kuliko wake za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha Fatima, Fatima bintu Rasulillah, Fatima sayyidatu nisa'il janna, aliolewa na Ali bin Abi Talib. Ali nani? Mmoja katika watu waliobashiriwa pepo. Ali nani? Mmoja katika makhalifa wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimuuliza, una nini wewe Ali? Una kitu gani? Akamwambia sina kitu ya Rasulullah.
Ataka kumuoa Fatima binti Rasulillah, akamwambia sina kitu ya Rasulullah, hebu angalia chochote ambacho utapata ulete. Akamwambia sina kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia dir'uka alhatamiyya iko wapi? Ile nguo yako ya kivita. Alikuwa na nguo Ali bin Abi Talib ya kivita ambayo kwamba yuwazuia mishale anapopigwa. Akamwambia iko wapi? Akamwambia niko nayo. Akamwambia hayo ndio mahari yake. Akamuozesha Ali bin Abi Talib Fatima. Mtume sallam akalifanya jambo hili mwenyewe ndani ya nyumba yake. Leo kuna sababu mbili ndugu zangu Waislamu. Hizi ni sababu hupelekea watu wengi wakafanya mahari yakawa ghali. Jambo la kwanza, alfakhru, apende ufakhiri, walkhuyala, na kibri, walujbu, na kujigamba, wa hubu sum'ati washuhra, na kutaka kutajwa. Hii ni sababu miongoni wapeleka watu wengi wakafanya mahari akawa ghali. Ajifakhiri, fulani aliolewa kwa ngapi? 2 million, mimi basi ni 3 million. Ataka kujifakhiri. Fulani wamtaja, sikia binti fulani aliolewa na mahari gani bwana? Aliletewa gari jipya mbali Kashmani hapa, basi na yeye ataka zaidi ya vile. Kujifakhiri tu na kutaka kutajwa. Sababu inayopelekea wengi kuweka mahari akawa ghali, mpaka vijana leo wakashindwa kuoa. Ndugu yangu Muislamu, sababu ya pili, at-taqlid wal adat, kujifananisha na desturi na ada. Haya mambo hupeleka mpaka mahari akawa ghali. Tena ukamwona Muislamu, shamuona bwana, mimi siku moja asema mahari mtazungumza wewe na yeye, mimi nataka hichi changu. Chake kipi? Sijui maziwa ya mama, sijui kilemba cha baba, sijui makhalati. Ataja watu wahusikana nini hawa kwenye ndoa? Asema tena jambo la muhimu la mahari, asema mtazungumza wewe na yeye. La haula wala quwwata illa billah. Wewe wataka nini? Wewe wataka ada na desturi tu. Kwa hivyo haya ni mambo hupelekea au yanayopelekea wengi katika Waislamu wakaweka mambo ambayo kwamba vijana wakashindwa. Ataka kuicheza harusi na yeye ataicheza kama fulani alivyofanya. Naam, sasa pige kigongo anayekuja, mwambie tunataka hivi na hivi na hivi, ili na yeye atajike. Ndugu yangu Islam, wallahi laysat mughalatu almuhur makramatan fi dunya wala taqwa fi alakhirah. Hayakuwa ukubwa wa mahari kwamba ndio heshima ya mtu hapa duniani, sio heshima wala si uchaji Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayakuwa hivyo kwamba utakapoweka kwa binti zako mahari ya juu kwamba nataka hivi na hivi, kwamba hiyo ndio heshima, la, wala si uchaji Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama mujarradu mufakharatin wa mubahin, linakupelekea jambo hilo si lingine isipokuwa ni ufakhiri tu na kutaka kujigamba kwamba binti zangu hawachukuliwi bila pesa fulani na fulani. Lakini ndugu yangu Islam, if'al ma yuqarribuka ila Allah, fanya lile ambalo kwamba litakuleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanyie wepesi Waislamu, Allah atakufanyia wepesi mambo yako. Wafanyie wepesi vijana ambao kwamba wako tayari kuoa, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakufanyia wepesi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, dhakara al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala fi siyari a'lam an-nubala, katika kitabu chake hichi, anna Sa'ida ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala, kwamba imamu tabi'in wa sayyidu tabi'in Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala ametaja kisa hichi Imamu Dhahabi kwamba Sa'id ibn al-Musayyib alikuwa na binti akaja akaposwa na mmoja katika kiongozi wakati huo, amiru min al-umara, anayemposa ni kiongozi, kijana mfalme au mfalme katika hao waliokuwa wakati huo. Akakataa kumwozesha binti yake. Alimwangalia kijana yule na akaona nini anachokitaka. Katika wale wanafunzi wake Sa'id ibn al-Musayyib alikuwa kuna bwana mmoja akiitwa Abi Wadi'a. Huyo Abi Wadi'a alikuwa ni mwanafunzi akija kwenye halaka ya ilmu ya Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala. Akaja akamkosa ghafla, hamuoni. Siku alipotokea yule bwana akamwambia, ya Abi Wadi'a, ulikuwa wapi? Akamwambia, laqad mata zawjati, alikuwa mke wangu amekufa mimi, ndio ukashughulika ukawa hunioni hapa imamu. Akamwambia, je, mbona hukutujulisha na sisi tukaja tukazika? Haya, ushaoa mwingine? Akamwambia, nani atakayeniozesha mimi? Rahimakallah ya Aba Muhammad, man yuzawijuni, nani atakayeniozesha mimi? Nina dirham mbili mimi hapa, dirhaman, dirham mbili au tatu, nani atakayeniozesha mimi? Akamwambia, mimi nitakuozesha binti yako. Amemkatalia amiri almu'minin kule, amir min al-umara, kiongozi katika viongozi katika dunia hii wanaojulikana tena, lakini alijua kwa nini anachokitafuta. Akamwambia, mimi nitakuozesha binti yangu fulani fulani. Akamuozesha. Alikuwa huyu bwana Abi Wadi'a Amefunga akasema maneno haya, hiya ahsanu nisa wa ajmalu nisa wa ahfadhuhunna likitabillah wa a'lamuhunna bisunnati rasulillah wa a'radhuhunna bihuquqi zawj. Sifa zake ahsanu an-nisa, kwanza katika wanawake wazuri, wanawake waliowema, ahsan wa ajmal. Kisha katika wanawake waliohifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, katika wanawake wanaojua bisunnati rasulillahi sallam, wanaojua vizuri sunna bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wanawake wanaojua haki za mume, mume ataka nini. Ilipofika maghrib, amekaa nyumbani kwake Abi Wadia, akasikia mlango unagongwa, akiuliza nani? Akasema ana Said. Na ndio inapotakana mtu akigonga nyumba ya mtu aseme mimi, we nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ashalikemea jambo kama hili. Wewe nani anayegonga? Mimi. Wewe nani? Taja jina lako. Ndivyo alivyotufundisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema mimi Said. Asema Abi Wadia, hakuna Saidi mwingine mtaani ninayemjua isipokuwa Said ibn Musayyib. Akashangaa amekuja nyumbani kwake, akamwambia nini imamu, kama una haja ungekuja ukaniita mimi nikakufanyia. Akamwambia la, nimekuozesha binti yangu. Binti yuko nyuma yake, nyuma ya Said ibn Musayyib, fungua mlango, chukua mke wako, shakuozesha. Akaingia akafunga mlango, akarudi zake. Akakaa mwezi haonekani kwenye halaka. Mke ni mwenye ilmu, anasoma pia kule, malezi aliolewa na Said Imamu Tabi'in. Baada ya mwezi alipokuja kwenye halaka akamwambia vipi mwendeleaje? Akamwambia alhamdulillah. Akitoka pale baada ya halaka kuisha, Said akampa bi 20 dirham, alfa dirham, akampa 20,000 dirham, hizi ni zako za kusaidia. Na ndivyo unavyotakikana. Kwa nini alifanya hivi? Hakumuuliza wafanya kazi gani, hakumuuliza una biashara gani, hakumuuliza una mali kiasi gani, kwa sababu walikuwa walikijua in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Walikuwa wakizitumia aya hizi kwamba mtakapokuwa ni mafukara Allah atawatajirisha kwa neema na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakumuuliza maswali kwamba una ilmu kiasi gani wala una mali gani. Alimwambia nitakuozesha. Kwa nini? Alimuona ni kijana mwenye dini na mwenye tabia. Ndugu yangu Muislamu, kwa wale wazazi, kwa wale wasimamizi wa mabinti, punguzeni mahari, fanyeni wepesi vijana waoe, na vijana oweni, kwa sababu kuoa baraka, ndoa ni baraka, na utakapotia nia ya kuoa Allah atakusahalishia. Na wale wazazi ambao kwamba waweka mahari ya juu. Kimaliza khutba hii, chukua wasia huu ndugu yangu Muislamu, kwa yule anayetaka kuoa, chukua wasia huu. Qul ma qalahu Musa alayhi salam, sema maneno aliyosema Musa alayhi salam. Ya Rab, alimwambia Rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqir. Musa alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, alikaa chini ya mti akasema, ya Rab, ile neema utakayoniteremshia mimi nahitaji, mimi muhitaji, yoyote utakayoniteremshia nitashukuru. Kisha jambo la pili, fumba macho yako. Jambo la tatu, wasta'in billah, wallahi Allah hatakuacha. Omba dua hii, funika, shukisha macho yako, usiangalie haramu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, lan yudhayyaka Allah, Allah hatakuacha, Allah atakuwa na wewe. Usiwe kama ule baba ambaye kwamba baadhi ya wazazi, kimaliza khutba hii, ambaye kwamba mtoto wake aliolewa akataka mahari ya juu, akakataa. Mume wa kwanza, mume wa pili, mume wa tatu, mpaka binti akakata tamaa ya kuolewa, mpaka binti akazeeka, hata kabura, ashakuwa mtu mzima. Siku ya kufa babake, binti huyu alisimama mbele ya babake akamwambia maneno haya, ya abatah, e babangu, qul amin, sema amin. Baba akasema amin. Akamwambia sema tena, qul amin, akasema amin. Mara tatu akamwambia qul amin, akasema amin. Akamwambia as'alullaha an yahrimaka min aljanna kama haramtani min azawaj. Allahu akbar. Namuomba Allah kunyime pepo yake kama ulivyoninyima mimi kuolewa. Kwa sababu ya mahari. Alimwambia qul amin, mzee akasema amin, hajui aombewa nini. As'alullah, na machozi yanamtoka, an yahrimaka min aljanna, Allah na kunyime janna, pepo yake, ulininyima mimi kuolewa. Wangapi leo katika mabinti wanalia ndani ya majumba? Wangapi katika mabanato wamezeeka, umri unaenda, baba bado anayemfanya binti yake kama bidhaa, aiangalia bei kama dola yapanda ikishuka, angalia atamuozesha vipi. Ittaqillah, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wamefika yuridu almalayin, wataka mamilioni, wapi itatoka? Vijana atatoa wapi? Lakini atakapomwona kijana mwenye dini fazawijuhu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala.
Thumma sallu ala ma amarakum bisalatu wassalam, faqala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma a'in shababana ala zawaj, Allahumma a'in shababana ala zawaj wa yassir lahum amra an-nikah, ويسر لهم أمر النكاح يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض. اللهم لا تدع شابا في هذا المكان إلا زوجته، اللهم لا تدع شابا في هذا المكان إلا زوجته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حسن أنفسنا، اللهم حسن أنفسنا وحسن شبابنا وحسن بناتنا واحفظ بيوتنا من الرذيلة. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين، إنك لا تخلف الميعاد.